Ambia Makarina akuje.
Madam peke yake, hao wengine wangoje kwanza. Tuongee na madam.
Mbona Makarina? Sasa shida iko wapi kwenu? Huyu wako na disability. Hawezi tembea. Basi kujeni tuongee mahali.
Kuja kuja Madam Governor.
Mnazuia mwenzangu sasa.
Kuja kuja huku. Kuja akuje yeye peke yake.
Tuongee naye kwanza.
Tunaongea na madam. Tunaongea na Madam Governor.
Madharau gani? Hii nimewafanyia nini? Mkubwa wenu ni nani sasa?
Tunataka kuongea na Madam Governor peke yake.
Shida iko wapi wakubwa?
Samurega, will you excuse us?
Eh? Tunauliza shida iko wapi? Sisi tumekuja mkutano ya kanisa, shida iko wapi? Tumefanya shida gani na makosa gani? Na mkubwa wenu ni nani? Atuambie shida iko wapi? Mkubwa wenu ni nani? Mkubwa wenu ni nani?
Ndio tumekuita madam hapa.
Madam Governor. Madam Governor, kuja tuongee huko.
Sisi tumekuja mkutano ya kanisa, shida iko wapi? Wangapi Meru County wanafanya mkutano? Mbona mnazuia mimi kufanya mkutano? Mimi nimefanya makosa gani? Hii ni kanisa, tumekuja kuhubiri kama vile wengine wanahubiri, tumekuja mkutano kama wengine. Makosa yangu ni nini? Niliambia county commissioner one week ago nitakuja hapa, akaniambia iko.
Era auri kinanda. Era ruko kinanda juu.
Niliandikia county commissioner one week ago, nikamwambia nitakuwa hapa, provide security. Sasa nyinyi nimewaona nikafikiria ati mnakuja kutulinda, mnazuia magari zetu kuingia kufanya mkutano kwa nini?
Madam, tuko hapa kwa sababu ya security na security yako na yangu na hata yule mwingine. So that is why we are here. Sisi kuna shida ya usalama. That's why permit hiyo permit yako haikuruhusiwa na security
Hiyo shida ilitoka lini? Mimi niliandikia county commissioner wa Meru, nikamwambia nitakuwa hapa one week ago. Sasa asubuhi akaniambia tufanye mkutano na tumetangaza mkutano wiki.
Madam Governor ndio imeamua kwa sababu ya
Threat gani? Threat gani? Ni kumaanisha hakuna kanisa itafanya mkutano Meru? Mmechukua kiti yangu, mnanizuia kufanya mkutano ya kanisa. Mimi ni bishop, nimekuja kuhubiri. Kazi yenu ni kulinda usalama, si kunifukuza. It is very unfortunate. Mbona msipatiane usalama, mimi nihubiri niende? Na mbona asubuhi ndio mnasema tusikuje? Wiki mzima mlikuwa mnajua tutakuja. Mbona hamkutuzuia wiki mzima? Tumetangaza mkutano the entire week kwa redio, kwa TV, kila mahali, na mlikuwa mnajua. Sasa hii siasa ndogo ndogo ya wanasiasa inazuia nyinyi kufanya kazi yenu.
Madam is not It's okay.
It is not right. Unajua ni jana nimesikia Seneta Kathuri alikuwa analipa vijana, nikasikia MCA walikuwa wanalipa vijana. Sasa badala ya nyinyi kutulinda sisi raia ni kushirikiana.
Na politician ambao hawataki mama.
And that's the position.
That is the position.
That is what the
So madam,
It is very unfortunate, haki ya pande wewe.
we have been instructed, tumepewa instructions na the team, the security team that is in charge, that
By who? Why did you allow us to come as a church all the way?
Sikiza, Madam Governor, sikiza, Madam Governor.
Mngetuambia juzi tungecancel mkutano.
So that is why we are here and we are tuko hapa kwa sababu ya security yako, because hatungependa kuona mtu yoyote ama hata wewe mwenyewe.
Mtanifinya mpaka lini? Mtanifinya mpaka lini? Mbona msikae hapa tufanye mkutano muone kama itakuwa na shida? Si mkae hapa tufanye mkutano, haitakuwa na shida. Ni wanasiasa wataki niweke mkutano. Tunasikia raia inasema watu wa Kathuri Murungi, watu wa MCA ndio wamepanga vijana ndio tusiweke mkutano. Wamechukua kiti yangu. Mimi kama mhubiri sitatoka kuhubiri. Sitatoka kuhubiri. This is very unfortunate.
Just understand for security. And it has been cancelled.
It's very wrong.
Today it has been cancelled.
Mbona mtu
No, watu yako walitafutwa jana, they were not being found.
Watu wako hawakuwa wanachukua simu,
kuna freedom, kuna freedom.
Unaona mtu yako mwenye aleta barua alitafutwa achukui simu.
watu yako hawakuwa wanashika simu, Madam Governor.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu hakuna security, hakuna mkutano itawekwa Evangelist.
Not that, not really, not really.
And what is the duty ya administration?
Tunajaribu kuprotect a number of people.
Hiyo number of people. I'm asking you Andre, niingie hapo nihubirie watu niwaombee, mtulinde niende.
For today, tunakuomba kwa heshima.
Ndio mlikuwa mnauliza maswali mengi, oh, ati msipeane vitu, oh, ati msipi. Nani amewaambia mimi nakuja kuongea siasa?
Tunakuomba kwa heshima leo.
Hii ni mhubiri nakuja.
Tunaomba tu kwa heshima leo. Tunaomba kwa heshima.
Madam Governor, tunakuomba kwa heshima,
Kwa heshima.
Hii si mzuri, hata ingekuwa ni wewe au
tunakuomba
Tunaomba kwa heshima. Unasikia vile tunaongea?
hii si mzuri.
Tunaomba kwa heshima.
heshima tu.
Tunasema tunaomba kwa heshima for today. Wacha tu vile imekuwa cancelled, let's just let it. We can do that well. But for today, just as
Hiyo sasa ni hii Kenya itaendeshwa namna hiyo, kwa sababu hakuna vile mpinzani wangu ama mtu ambaye hapendi mama anakuja anasimamisha mkutano wangu, anatumia administration.
heshima sana madam, you have a lot of
Wamechukua kiti yangu, nikasema ndio, wacha nihubiri, mimi ni mhubiri. Mmenizuia kuhubiri. Mara hiyo ingine mkasema nisikae Meru. Na hiyo ni siasa ya 2027. Walifikiria sasa wamenifukuza, wametosheka. Sasa wataki niweke mkutano. It is very wrong.
just for security reasons, just understand that.
Hata nyinyi kubuy sera ya wanasiasa ni mbaya sana. Hiyo si
Kwa heshima tu. For today, even for you, even for you.
security ya nani?
You know what is said.
Hapana, hiyo si security.
Even for you.
Ah, no, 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 hapana.
So for today, just allow us because it has been cancelled.
Kwani kuna mtu yote tunaona, hakuna mtu tunaona kuna fujo hapa?
Unaona mtu akiwa anapigwa hapa, alafu unaona kukiwa na shida.
But tumesema
Si
Tufanye maombi hata ya dakika 10, tufanye maombi twende.
Madam, hiyo imekatazwa, imekatazwa, imekatazwa na tuko hapa, madam, tuko hapa ndio tukuruhusu.
But it is very wrong. Kama siasa inaingia kwa administration, it is very wrong.
na hii mkutano si ya siasa.
Hii ni mkutano ya maombi.
Hii mkutano ni ya maombi.
Kathuri Murungi na wa MCAs na hao wenye fitina mingi wanasema tusiweke mkutano, na nyinyi mnakubali tu tusiweke mkutano.
Madam Governor, sisi tumekueleza yetu sasa.
Kama kuna mtu ataumia, I will take responsibility, kwa sababu najua hao watu ni wa kanisa, wamekuja kusikiza Injili.
Sisi tumekuambia vile tumeambiwa, vile tumeamrishwa na security ambayo
Sasa hata kama ni kucancel mkutano, inacanceliwa the same day. Same day. Why do you cancel a meeting the same day? Si tumewaandikia barua 7 days ago. Nimeongea na county commissioner 7 days ago. Mna cancel mkutano leo. Na si mkutano ya siasa. Yaani mchukue kiti na hata mkutano sitaweka.
Na ni sheria gani mama amevunja?
Ni sheria gani nimevunja?
Kwa maana nyinyi ni keepers wa sheria. Tunajua polisi ni watu ambao ni wa kulinda sheria. Ni sheria gani ambayo mama amevunja?
Hao hawana shida. Hakuna mtu ako na shida hapa.
Madam, ikiwezekana hata kando
Ango kuria ugwe ale ango kuria. Onda cia politicians ni icio bukuthingata kana ni uma gwa Kenya.
na kando na hata kamera. That's why tulikuwa tunakuja